Kwa majina anaitwa Ruiza John, ni mratibu wa mbio ya Mbeya Tulia Marathon. Kwa sasa hivi hii mbio ina miaka 4 sasa tukichezesha, na mwaka huu itakuwa na mwaka wa 4. Lakini mwaka jana hatukuchezesha kutokana na swala la corona, na sasa hivi tunamwomba Mungu hali izidi kuwa hivi ili tuweze kuchezesha mbio yetu hii ya Mbeya Tulia Marathon. Na tumeweza kupata mafanikio mengi kupitia Mbeya Tulia Marathon. Tumepata wachezaji wengi, wengine wa kutoka Mbeya katika mbio fupi, wameweza kushiriki mashindano mbalimbali ya taifa. Kwa hiyo hii mbio inaandaa wana Mbeya kwa ajili ya mashindano mengine mbalimbali ya taifa, ya wilaya na mashindano mengine tofauti tofauti, mpaka vile vile na ya jeshi huwa tunawatoa wachezaji kutoka hapa Mbeya. Mchezo wa riadha una manufaa mengi. Kwanza ni afya, unapata afya, vile vile unapata ajira, unaweza kufahamiana na watu, vile vile unabadilisha jiografia ya nchi, vile vile unafahamiana na watu mbalimbali na unapanua wigo kwa sababu unapata mambo mengi kutoka kwa watu wengi tofauti tofauti, na unaweza ukasoma tabia za watu wengi wengi, kwa sababu unaweza ukasafiri sio Tanzania tu, unaweza ukasafiri hata nchi za nje ukajua wenzetu wanaishije na wanafanyaje. Kwa hiyo riadha ni mchezo ambao ni mzuri kwa sababu ni mchezo wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unaweza ukafanya wewe ujibidishe, kwa sababu kama ungekuwa ni mchezo wa magrupu inakuwa ni ngumu, lakini kama ni wewe mwenyewe, wewe kama wewe unaweza ukafanya mazoezi wakati wowote, ili mradi tu ufuate sheria na muda wako uliojipangia na uweze kufanya mazoezi vizuri na umsikilize kocha wako. Kwanza nizungumzie kwa wadhamini. Wadhamini wanaweza kupata fursa kwa kutangaza biashara zao, kwa kutangaza maeneo yao ya biashara, kwa sababu Tulia Trust ni mbio kubwa sana kwa Tanzania na inajulikana na inafahamika, na Mungu akitujalia hii mbio itakuwa ya international, itajulikana mpaka nchi za nje, kwa sababu mpaka sasa hivi wanashiriki wachezaji wa Kenya, Rwanda, karibia nchi za karibu hapa huwa wanafika. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya advantage kwamba tutatangaza wafanyabiashara watatangaza biashara zao, kwa sababu pia vile vile wanapata wageni, au wageni watanunua bidhaa za hapa Mbeya. Vile vile tutatangaza vivutio vya mkoa wetu. Hizo ni mojawapo za faida. Lakini vile vile kwa wachezaji, kwa sababu mkoa wa Mbeya ni mkoa wenye mafanikio mengi, si kwenye riadha tu, mpaka kwenye michezo mingine huwa inatoa wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema Mbeya ni chuo cha mafunzo, kwa sababu wachezaji wengi wanatoka hapa mkoa wa Mbeya. Kuna waimbaji, kuna wanariadha, kuna ngumi. Kwa hiyo Mbeya ni kitovu kusema ule ukweli, na ni mkoa ambao uliobarikiwa. Chakula kipo kingi, hali ya hewa ipo nzuri, mahali kwa kufanyia mazoezi papo vizuri. Kwa hiyo sijui tusemeje, yani tumshukuru Mungu kwa kuwa na Mbeya. Hii Mbeya Tulia Marathon inakuwa kwa sababu sasa hivi hata ule msimu wa corona watu walikuwa wanataka hii mbio yetu ya Mbeya Tulia Marathon at least hata ifanyike mwezi wa 10 baada ya ile mbio, baada ya corona kuisha. Lakini watu huwa tunakwenda na mipango. Kwa hiyo tunawakaribisha safari hii waje kwa wingi ili waweze kucheza. Ni mbio ambayo inavutia. Michuano hii haiangalii mzee, haiangalii kijana, yani inaangalia watu wote, kwa sababu ni ile tu mtu amejiandaaje na anafanyaje mazoezi. Nakumbuka kipindi cha nyuma Arusha kuna mzee mmoja alikuwa anakimbiaga 21 Moshi. Yaani yeye ni kila mwaka na alikuwa anazawadiwa kwa sababu ni mzee. Kwa hiyo haichagui, wewe ni kufanya mazoezi na kuingia katika mbio yoyote unayoweza kuingia ili uweze kufanya mazoezi, kwa sababu itakuletea afya, itakufanya vile vile uende kutembea mikoa mingine zaidi, kwa sababu kuna mashindano mengi mbalimbali. Lakini kwa watu wa Mbeya tujivunie mbio hii ya Mbeya Tulia Marathon. Tulia Trust inajihusisha pia na mambo ya kijamii. Kwa mfano ujenzi wa shule, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa hospitali, vile vile wao nani nasaidia kutoa vitanda vya kina mama kujifungulia. Vile vile imesaidia hiyo miundombinu ya elimu, imesaidia kutengeneza mabweni kama Loleza wametengeneza mabweni. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mambo ambayo Mbeya Tulia Marathon imeweza vile vile kuwahamasisha watu wakimbie wengi. Kwa hiyo pale wanavyoingia kwenye haya mashindano wanaweza kuchangia, kile wanachochangia kinaenda kusaidia kwenda kusaidia katika hayo mambo niliyosema kwenye miundombinu ya elimu na afya.